Mbinu za kusonga mbele baada ya kupata changamoto. Mbinu namba 3. Watu wengi tukipata changamoto huwa tunapenda kujisemea kwamba nilipaswa kujua au nilipaswa kuwa makini, ndio maana nimekosea ama ndio maana limetokea hivi. Lakini nikwambie ukweli, kujisemea hivi si kujionea huruma wala haina afya kwa akili yako wala utu wako, bali ni kujitesa kisayansi pamoja na kisaikolojia. Unajitesa sana, na hii inaitwa kujilaumu ama self blame. Saikolojia inatuambia kwamba mwanadamu ameumbwa na hulka ya kudhibiti mambo. Kwa mara nyingi ikitokea kuna jambo halijaenda sawa, kuna tatizo ama changamoto imetokea, wengi hutawaliwa na mawazo na hata kujitamkia kwamba mimi ni sehemu ya sababu ya kwa nini nimekuwa hivi, ningekuwa makini zaidi isingekuwa hivi. Na wengine hutamka kabisa kwamba ningefanya jambo fulani au ningefanya vile isingekuwa hivi. Labda nikwambie ukweli kwamba bwana, tunapatwa na changamoto na wakati mwingine si lazima uwe sababu ya changamoto hiyo kutokea. Mengine yako nje ya uwezo wako, na ukiwa unawaza kwamba kila inapotokea jambo tofauti sababu ni wewe, hii kisaikolojia inakuzuia kuona linalofuata kwa usahihi. Sasa matokeo yake mambo yanayoendana na mawazo hayo yanaanza kufululiza, ama hali itakayofuata haitapishana sana na hali iliyokukuta. Kwa hiyo utajikuta changamoto na matatizo yanakuwa ni sehemu ya maisha yako. Sasa badala ya kusema nilipaswa kujua au nilipaswa kuwa makini, natamani kila mmoja azoee na ajitamkie mbele ya kioo, ama kama unatamka mwenyewe, lakini jizoeshe na urudie mara kwa mara kuwaza kwamba nilifanya nililoweza ama nilivyojua kwa uwezo wangu na kwa kadiri ya ninavyojua, lakini imekuwa hivyo, sio shida. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kufanya zaidi kwa ubora na kuweza kujiona una thamani. Sasa bado unajilaumu, una mazingira ya kujilaumu, hebu jitahidi kuwaza tofauti. Nipe komenti tuweze kusaidiana jinsi ya kuwaza tofauti.